Mbona una tabia ambazo sizielewi kabisa humu ndani? Unataka mimi sile? Hivi mwanamke una akili timamu kweli kweli wewe? Hivi unajielewa? Eh?
Samahani mume wangu, sikuwa na jinsi kupika hivi, maana pesa ulioniachia haikukizi hata robo ya chakula unachokihitaji mume wangu.
Umeshindwa kujiongeza kama mtoto wa kike vile. Yaani wewe kazi yako kula na kushiba na kujaza choo humu ndani, si ndio? Hiyo ndio kazi ambayo unaiweza. Hivi mwanamke unajielewa kweli? Nitakuja kupiga makonde kama Celeste Bruno. Mayo wewe.
Jamani, iwe osie baba. Halo. Subiri mangwenga. Hebu tulia kidogo. Binti machachari, binti mrembo, kwanza nikukatie kidogo wewe. Usiondoke, tulia tuli. Namba tongoma. Tongoma nkuonyeshe. Kukatie kidogo mvinyo, unataka mvinyo huu. Kwa majina mazuri bwana, hadi kwa Mwenyezi Mungu nasikia huko lakini hauleweshi. Yeah. Tena zingiona namna ni mteta kakama, yani jamani. Yani kama amelazimishwa. Binti mzuri, binti machachari, mwenye sura nzuri kuliko wote hapa ulimwenguni au hapa duniani. Mwenyezi Mungu alikuumba kwa utulivu. Yaani zile siku ambazo Mwenyezi Mungu aliamua kupumzika, akasema basi nisipumzike hivi hivi, nifanye vijikazi vidogo vidogo vya hapa na pale vya kuchangamsha huu mwili wangu. Sasa pale wakati amesema nifanye vijikazi vya kuchangamsha huu mwili wangu, ndio akasema kwa nini nisimuumbe binti mmoja wa namna hii? Ndio akakuumba wewe Mwenyezi Mungu, kwa taarifa yako usichokijua, ndio maana ni mzuri kuliko wote. Alafu unakatiza tu maeneo kama haya peke yako mwenyewe usiku umekatiza, na kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniambia mimi ni sharifu. Mwenyezi Mungu kanijalia sana na mimi kunibariki upeo wake mkubwa na kunijalia usharifu wake, akasema nikutolee kiumbe katika usiku huu ambapo nalandalanda mwenyewe, nikutolee kiumbe kizuri ambacho likiumba kwa utulivu kije kukutana na wewe hapo. Jamani, wakaya akatunukiwa na Mwenyezi Mungu kukutana na mrembo. Hey!
Hivi una shida gani na mimi wewe?
Mimi sina shida yoyote, ila nina furaha kubwa sana kukutana na wewe, kwa sababu unajua mwanamume lijali wa aina yoyote ambaye atazunguka au atapitapita atakutana na mwanamke wa design yako, lazima zile sehemu zake ambazo zinampa ulijali zitatikisika kidogo namna hii. Kwa hivyo zile sehemu zangu za ulijali zimetikisika kidogo baada ya kukuona msichana mrembo kama wewe, maana alikuwa nipo katika doria zangu.
Nakuahidi mume wangu, haki ya Mungu vile sitorudia tena kufanya kosa kama hilo mume wangu. Kufanya kosa sio kosa mume wangu, ila kurudia kosa ndio kosa.
Sisi wanaume wa Kitanga tunatakiwa tupitiwe pitiwe, eh? Mara twabebwa hivi, mara twafanywa hivi, mara twapikiwa wali na mchuzi wa papa au wali na chukuchuku, eh? Afu na embe dodo kidogo, afu na nyimbo za nyondo. Hivi mwanamke umeshindwa kujiongeza kama hivyo? Eh? Hivi ukoje wewe? Huu mchezo ukirudia tena nitakupiga makonde. Pumbavu wewe.
Haoneshi kujali, anijui kwa hali, ajulishe fadhali, labda apendezwe nami.
Katika kumtafuta kido, Mwenyezi Mungu akaniteremshia tunda zuri kama wewe. Sasa wewe mwenyewe kwa utazamaji wako, ukinitazama na uhensamu wangu, wananitaga shalobalo ngwaja kishamba na ushalobalo wangu ulionao. Utazame wanaume wote hapa kijijini walivyo, nimewazidi mimi IQ, nimewazidi kielimu, kiushalobalo. Alafu bado unakwenda kutembea na wanaume za watu jamani, kwani mimi hujaniona? Na wakati mwenzako sina hata demu, sina demu wala sina dini. Mwenzako demu wangu mimi hakuna tofauti zaidi ya sabuni, mafuta ya mgando, mafuta ya nazi, hangi mafuta, yani mpaka Carolight natumia, sichagui mafuta. Hiyo yote kwa sababu sina demu. Kwa hiyo ukitulia na mimi shalobalo tutaenjoy jamani.
Kwani mimi nawafuata au wao wananifuata wenyewe? Sikiliza kijana, nikwambie, hukome kunifuatilia tena, koma kunifuatilia katika maisha yangu. Lo!
Haya basi tuwekane na hayo, kwa sababu hilo mwenyewe umelikanusha. Nisikupinge mwenyewe na ubinti wako mzuri, niseme nisije nikaitwa mbea wa kijiji, wakaya mbea wa kijiji, wakaya mbea wa kijiji, nikabadilishwa jina kwa taarifa yako. Sasa niseme mama huyo hotoka duiwe mna, hotoka wite, hotoka wite mna. Acha niendelee shughuli zangu za kumtafuta mpwa wangu, nikumulike vizuri kwa mara ya mwisho.
Achana na mimi, mchawi mkubwa wewe. Nenda kacheketue mbele huko nyuu.
Usinitishe bwana wewe, ndo maana ukinya unalia, ndo maana ukinya unalia. Iwe osie baba.
Mbona haoneshi kujali, anijui kwa hali, ajulishe fadhali, labda apendezwi nami.
Pole sana kwa kukuweka.
Wala usijali. Vipi mama, umekula?
Kuna wakati unajitoa ufahamu, wakati unajua fika kama mimi nadaiwa kama serikali ya mtaa.
Haoneshi kujali, anijui kwa
Usijali kipenzi, si unajua kwenye maisha kunatakiwa mtu akukujali sana. Wewe niambie unataka kula nini kipenzi changu?
Chips natamani sana, lakini mpenzi wangu, si unajua kuwa kesho kuna kijora na kihitaji,
Iwe hey. Oh. Sie baba Kido iwe. Kido kaniwaza. Kido tanisababishia matatizo. Yaani nisongezo mbui zangu imie. Atinzaja wauwe atinzaja ntaliha sijie cha mnu naso na shanga baba atinzaja ntaliha sijie cha mnu naso na shanga baba atinzaja ntaliha iwe iwe alo. Yani jamani Kido osie Kido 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 wa wakaya alo. Yani jamani kusema za ukweli songezo mbui zangu imi tata nyaraika namna inu yani ngeumanye mwenye bwana iwe iwe.
maana anataka niende pande mabayani. Si unajua kuwa kuna harusi ya mjomba Sarai anataka aoe.
Sawa, nimekuelewa. Twende barabarani tukatafute chakula. Si unajua tena leo ni mgeni wako, unatakiwa ule sana, ushibe sana.
Ulale kwangu wakati una kwako, na unajua fika kama mimi mke wako namuogopa, hakija kija kujua.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Mpaka nimefika hapa, ina maana nakupenda sana wewe. Nisingemuoa yule, ningekuoa wewe. Nakupenda sana Masika Omari.
Mwambie mimi nampenda na simtamani, mimi yule naijua anaipi thamani. Mwambie mimi nikipenda huwa naeka ndani, mimi si wale wa kuokota barabarani. Nenda nenda, mbembeleze anipende, anipende, napenda na umweleze ya nafsi yangu, ya nafsi yangu. Nenda, mbembeleze anipende, anipende.
Hebu ngoja kwanza Chibu. Hivi unajua kwa nini mimi naitwa kitoto cha 2000?
Mi ni mtoto wa baba Kizimkazi. Maana yangu ni kwamba mi bado niko shule. Neno mapenzi sihitaji, kwa sababu mapenzi yanaweza kuniharibia future yangu. Nadhani umenielewa.
Mwiba kipenzi, mapenzi ni taswira isiyoweza kubadilika kamwe, na mapenzi hayo hayo yanakwenda vile yatakavyo, sio utakavyo wewe. Mimi nauheshimu sana moyo wangu, lakini moyo wangu huo huo umenilazimu mimi kukupenda wewe, kitoto cha 2000. Nimejikuta nimezama kwako.
Ni kweli, sikukatazi moyo wako kuzama kwangu, lakini nadhani unazijua sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za binti kama mimi. Nikipata mimba miaka 30 jela. Kwa wewe kuweza?
Acha nikwambie kitu ambacho watu wengi hawaelewi. Neno mapenzi si kufanya kile kitendo cha ngono, ila mapenzi ni ile hali ya moyo wa mtu kuingia ndani ya moyo wa mtu pasi na yeye kufahamu kuwa anapendwa. Na ndivyo ilivyo kwangu, nimejikuta nimezama kwako Mwiba.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Usiwe na pupa la papara. Kikubwa ni kuvuta subira. Huenda nikimaliza sikonga kama moyo wako bado utakuwa unanihitaji. Mimi nipo.
Haoneshi kujali, anijui kwa hali, Ajulishe fadhali, labda apendezwe nami, nami pia lijali, nitatoka subiri, mjulishe na hili, labda tabadili kauli. Nenda nenda, mbembeleze anipende, nampenda na umweleze ya nafsi yangu. Nenda mbembeleze anipende, nampenda na umweleze ya nafsi yangu. Wangapi waropiga harmasi teke wakijua sandali, wangapi warobaki mioyoni wapweke kwa kumkosa tajiri. Kwa nini kwenye penzi lako napata dhohali? Kwa nini hutaki niwe wako na mimi hodari? Mbona haoneshi kujali mama, anijui kwa hali mapenzi, ajulishe fadhali, labda apendezwe nami, nami pia lijali.
Mambo,
We Kiba, amkia kwanza. Alafu nilishakwambia sihitaji mazoea na wewe. Mbona unielewi?
ni kweli uliniambia, ila moyo wangu unanisukuma kuwa karibu yako, hasa ukiwa unalia. Hata sijui kwa nini dada Mtenda.
Sikia nikwambie, jukumu lako wewe ni kushika penseli, maana ndio inayokunuka. Unategemewa na taifa. Maana yangu, soma sana ili ujiokoe taifa letu.
Hata wewe upo kwenye hilo taifa, na mimi ni jukumu langu kukusaidia, maana najua unachopitia kwenye taifa la moyo wako.
Ni kitu gani hicho? Je, unaweza ukanijuza na mimi nikijua?
Hebu tazama juu ya yale mawingu utagundua kitu. Ngamia wangu anifae jangwani, nimemuombea dua tusiishie njiani. Usingizi wangu zeze langu la kitandani, nimemuombea dua tusiishie njiani. Subiri kwanza niende nyumbani, kuna kitu nikachukue, ila baki na begi langu.
Ni kitu gani hicho?
Hapo nitakaporudi ndio utapaswa kukijua.
Basi sawa, lakini usichelewe, maana nilikuwa hapa muda mrefu kidogo.
Sawa.
Nisiwezi kula mpaka ale yeye, tena nimlishe kwa kijiko, nyimbo nimwimbie, na kama kuna joto ni mupepe, ni mubebe, kisha nibembele. Mbona unaonekana kinyonge sana? Vipi, umepata na tatizo gani au kuna shida gani?
Wewe acha tu mdogo wangu, mapenzi ni kitu cha kipumbavu sana. Yaani mimi na ujanja wangu wote nimeenda kumpenda kale katoto ka 2000. Kweli nimeamini ndugu yangu, mapenzi yana nguvu kuliko hata breakdown. Yaani nimezama kabisa kwa kale katoto.
Sikiliza nikwambie, nilikwambia toka mwanzo, tena kwa msisitizo, yule binti kama ni kitoto cha 2000 achana nacho, kitakupotezea muda. Kama isitoshe ni mwanafunzi, basi temana naye, unaweza ukafungwa kwa ajili yake, si unanielewa? Wewe achana naye.
Saba, hivi wewe kweli unayajua mapenzi? Mapenzi ni kama smanku Saba, yanapoingia kwenye moyo wa mtu yanakwenda kuvuta kila aina ya uchafu. Basi hivyo hivyo ndiyo mimi nilivyo, moyo wangu unanilazimu kumpenda yule mtoto, haijalishi kama anasoma ama la. Mimi moyo wangu umeshazama kwake.
Sawa, mimi natakia safari njema katika mahusiano yenu.
Saba, acha ili nilivae au acha niyaoge kama ni maji nimesha.
Nami pia lijali, nitatoka subiri, mjulishe na hili, labda tabadili kauli. Nena.
Oya. Kijana mpumbavu, kijana usiokuwa na akili, kijana hananga, kijana maaluni wewe. Sasa mwanangu, mbona unarudia kila siku yale yale ambayo nakukatazaga? Lakini mbona unafanya vitu ambavyo ni vya maajabu ambavyo havipendezi binadamu wa aina yoyote? Unataka niseme na kitu gani? Au unataka nibunguke huko ndio niongee? Unataka nifenuke? Nikisema niende tofauti na vile ambavyo nafsi yangu inaniambia, kila mmoja hapa hadharani ataniona mimi sio mtu mzuri, sifai kwa malezi mazuri mwanangu. Kila siku naongea kitu kimoja, alafu mbaya zaidi naongea kisela, naongea kishikaji, naongea kama naongea na mtu saizi yangu, lakini kumbe naongea na mtoto mdogo. Lengo langu nataka ufanikiwe malengo yako na mimi nifanikishe malengo yangu. Mbona unashindwa kunielewa lakini? Yaani mimi na unugima wangu nilionao nimezunguka sana jamani jana mimi. Jamani ningezunguka sana jamani, ningekamatwa na watu ningepigwa. Usiku mzima kijana mdogo kama wewe napata tabu hadharani kukutafuta, nimeenda huku nimerudi kule, nimeingia huku nimekuja huku, kila kona ya dunia nimeingia mimi. Kila sehemu watu wanaona kama mkichaa. Nafanya haya yote kwa sababu ya upenzi nilionao kwako mjomba wangu. Wewe unashindwa kunielewa lakini. Sasa angalia umri wako na vitu unavyovifanya ni tofauti kabisa. Yaani tokea usiku wa jana, yaani tokea jana na kio mpaka muda huu saa hizi ndio unarudi nyumbani. Haya, na umri wako wewe ulikuwa wapi jana usiku mpaka hii asubuhi saa hizi? Makeo makeo kama hii.
Hapana mjomba, nilienda kwa rafiki yangu kujisomea. Niliporudi sijakukuta. Nikaona bora tu niingie geto nilale, maana kesho ni shule.
Ah. Yaani bwana, mambo yako na wewe muda mwingine bwana. Unaacha mpaka napandisha sukari za bure, unaacha mpaka najinyagaisha bure, hadi najiumiza katika ubazu bure. Ungeniambia tokea mapema. Sasa kumbe ulienda kujisomea, ni jambo zuri sana hilo. Yaani kwa namna hiyo hata mimi mwenyewe nimefurahi sana. Safi sana kwa hilo. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Yaani kama ulirudi shule, baada ya kurudi shule ukamtafuta mtu ambaye amekuzidi kielimu, ukaenda kuchukua elimu mbili tatu, hilo ni jambo zuri. Na ndio kitu ambacho kinatakiwa na kijana yote au na mtoto yote ambaye anasoma. Itakusaidia sana mbeleni kuliko unarudi shule unaweka madaftari ndani unaanza kupiga misele yako ya kijinga kijinga. Mimi nisingependa kabisa kitu hiko. Yaani wewe kila nikikuangalia nikikutazama macho yako hivyo yalivyo na sura yako, yaani kama namuona marehemu dada. Yaani kama namuona marehemu dada. Yaani kusema ukweli marehemu dada amejizaa mwenyewe. Yaani nikiangalia sura yako mjomba wangu hivyo ulivyo, nikiangalia mwenendo wako, marehemu dada alikuwa ananipenda sana na amenichagua mimi kuwa na wewe kwa vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu mlaze dada yangu mahala pema mimi.
Usilie anko, hiyo ni kazi ya Mungu, haina makosa.
Ni kweli kazi ya Mungu haina makosa. Na ndio maana mimi muda mwingi nakupenda sana mjomba wangu. Yaani kila nikikutazama nikimkumbuka marehemu dada, yaani najikuta nafsi yangu mwenyewe inarudi nyuma. Nakupenda sana mjomba wangu, natakiwa usome kwa bidii, uje kulikomboa taifa letu, uje kuikomboa familia yetu. Usichokujua kuna mengi sana yapo kiundani. Ukiendelea kuwa mkubwa huko mbeleni, ipo siku moja nitakuhadisia. Ah, teta niuma namna inu jamani. Moyo wani umaimi. Moyo wani umaimi. Dada iwe, dada. Ah, haya. Tekana nayo. Sasa mjomba wangu, kwa kuti ni hii ni makeo, bila shaka wewe unatakiwa ufike shule leo ukapate elimu, elimu bora. Na elimu bora inasababishwa na vitu vingi sana. Ili upate elimu bora kuna vitu maandalizi natakiwa tuyaandae sisi huku nyumbani. Maandalizi mazuri waandaaji ni sisi wazazi. Lazima kwanza akili itulie, nikupatie hiki riziki chako mwenyewe ili ukifika huko unyumbulike.
Haya, pokea hii mjomba wangu mzuri eh.
Asante yangu.
Basi haya, nakutakia masomo mema. Lakini sasa uchukue baskeli yako utoe, usiende hivi hivi maana masaa yametembea sana. Na kule ni mbali, sio kwenda kwa miguu. Toa baskeli nje utembee, ukute kila kitu chakuwekea sawa.
Ah, ipo hapo nje, nishaitoa muda tu mbona.
Na kukubali wewe haya. Iwahi baskeli yako isije kaibiwa huko bwana.
Nami pia lijali, nitatoka subiri, mjulishe na hili, labda tabadili kauli. Nena, nena, mbembeleze anipende, anipende, na umweleze ya nafsi yangu, nafsi yangu. Nena, mbembeleze anipende, anipende, na umweleze ya nafsi yangu, ya nafsi yangu, ya nafsi yangu.
Masika kipenzi, unajua mapenzi yanakuwa ni kama shubiri one time, na vile vile mapenzi haya haya yanakuwa ni matamu sana misiri ya pipi ya kijiti.
Kwanza nitoe shukrani za dhati zikufikie katika moyo wako. Pili, jua kuwa nakupenda sana.
Asante sana mpenzi wangu, na vile vile nimekuja na hii zawadi. Naomba dunia itambue kuwa nakupenda sana, na pia hii pipi iwe kama kiimarisho kati yangu mimi na wewe.
Hivyo mwanamke umefundwa kweli? Sijawahi kuona dunia nzima hii mwanaume akitoka tu na wewe mwanamke unatoka. Hivi mwanamke una akili sawa sawa kweli wewe?
Mume wangu, hebu punguza ukali wa maneno basi. Mbona unanifanyia hivyo jamani?
Afu wewe mayo, naona umeongwa mpaka begi pia. Wewe mwanamke malaya wewe. Yaani hapo kote kote hapa kote hapa umekuvua nguo. Hivi mwanamke una akili sawa sawa kweli wewe? Eh?
Samahani mume wangu, naomba ili begi tuliache hapa.
Pumbavu wewe. Ina maana begi lina thamani kuliko ni mimi eh?
Nena, mbembeleze anipende, anipende, na umweleze ya nafsi yangu, nafsi yangu. Nena, mbembeleze anipende, anipende, Simtamani mini yule, ngoja nionjeshwe asali, nikisubiri huku na jua kali, nimekuja lambishwa chali, ona nimengoja nije nitwe dali, nikimsubiri kumbe ajivinjali, amekuja lainisha kauli, mbona haoneshi kujali, anijui kwa hali, ajulishe fadhali, labda apendezwe nami, nami pia lijali, nitatoka subiri,